Ama yule atakayeyasahau mauti, atakayepuuza swala zima la mauti kuyakumbuka, uqiba bi thalathati ashiya, sasa yeye ataadhibiwa mambo matatu. Yeye ataadhibiwa kwa mambo matatu. Taswifu tauba, hatari sana. Kinyume cha taajil, dhidduhu aksuhu taswifu tauba. Ile taajili taswif, ataadhibiwa kwa kauli hii, nitatubia. Taswif tauba manake nita, yani yeye muda wote anajipa matumaini, nitatubia, nitatubia, muda bado nitatubia. Hatubii huyo, nitatubia. Yani kule kudelay katika kutubia, anatibia kudelay, Kiingereza taswif tauba. Uislamu tujiulize hivi tulivyo, je, mimi, maana usiende mbali sana, mimi sifa hii sinayo? Una mangapi wewe unahisi sasa haya sio, unajua sasa haya sio, kwa sababu Allah amempa mwanadamu kujielewa, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, nafsi inajua kwamba hivi sivyo na hivi ndivyo, lakini kwa nini jambo hili mbona huachi? Na unajua ili silo, na lugha yako useme kwa ulimi watu wakasikia, lakini matendo yako na moyo wako ulivyo, nitarejea. Ramadhani ngapi zimekuja, ni sababu ya wewe kukaa sawa, lakini bado hujaacha. Ulisita kwa sekunde, lakini unaendelea, bado hujaamua kurejea kwa Mola wako. Mangapi? Jiulize, usiende kwa mwingine, wewe mwenyewe jiulize. Hiyo ni adhabu sana Waislamu, tumepigwa na adhabu kweli kweli. Kwa nini? Miongoni mwa sababu tumeweka kando mauti, hatufikiri sasa kuhusu mauti, tumejiacha kabisa, sina wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu ya raha ya dunia na vilivyomo, mipango ya dunia na vilivyomo. Mtu ana mambo mengi kayapanga, lakini hasa anasahau kwamba katika mambo yake yote aliyopanga lazima bajeti ya mauti iwepo. Lazima kila kukicha fikiria kwamba katika mambo yangu yote tia na emergency, mauti yapo hapa. Kwa ukiliweka hilo tu basi, unajua yale ambayo hataki kuakhirishwa utayafanya, kwa sababu ukiondoka ndo hakuna tena liwalo. Qur'ani imetunasihi sana juu ya mauti, hadithi nyingi sana zimezungumzwa juu ya mauti, washairi wamesema sana kuhusiana na mauti, lakini wapi mwanadamu yuko wapi? Almautu yati baghtatan, mauti bwana hayapigi hodi, mauti yanakuja ghafla. Walqabru sunduqul amal, ya man biduniyahu ishtaghala, ewe ambaye umeshughulika na ulimwengu wako. Wagharrahu tulul amal, na umedanganywa na urefu wa matumaini tu basi, mipango mingi, hilo limekudanganya ukasahau kwamba utakufa. Almautu yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndo sanduku la matendo yako wewe. Adhabu hii Waislamu tutaiondokaje? Tukumbuke mauti sana. Na billahi alaikum ikhwan, ukisoma Qurani mara kwa mara kwa kuzingatia mauti utakuona kila wakati, inakuonyesha kila kitu. Lakini wapi Waislamu? Adhabu ya pili utakaloadhibiwa kwalo, tarki ridha bil kafafi, tarki ridha, kutokuridhika, kutokuridhika, tarku ridha bil kafafi, kuacha kuridhika na kutosheka. Wewe kila unachokupewa hauridhiki nacho. Hili jambo ukiadhibiwa kwa jambo hili, mtihani wa Waislamu. Ukipewa adhabu hii na Mola, subhanallah, hakuna kuondoshea bwana, urudi kwake, hakuna mwingine. Tarki ridha bil kafafi, kuto kuridhika na kutosheka. Wanachuoni hawa wanayesema haya wametazama Qur'an na Sunna, ndio akazungumza haya, yako wazi kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Watakasul fil ibada, na adhabu ya tatu unaipewa wewe ambaye umeshindwa kuwa karibu na Mola wako, kwa sababu kukumbuka mauti kuwa karibu na Mola wako, na ukaribu wa Mola wako hakuna kama dhikrullah.
Na dhikrullah iliyokuwa kubwa ni Qur'ani tukufu, afuata mengine. Kila wakati katika maisha yako unayo Qur'ani, lakini wakati huo huo adhkari za mnasabati zote unazo. Ukiamka, ukilala, ukitoka, ukiingia sokoni, ukiingia kazini, ukitoka, ukiingia msikitini, ukitoka, yote hayo unazo, zile unazo, unazikariri mara kwa mara. Naam, wewe unakumbuka mauti na wewe utaepuka adhabu hizi. Lakini sisi hayo yote hatunayo. Ukijiona mzima, una afya nzuri, huna wasiwasi, basi unajiachia kabisa. Mimi si mzima, mimi sina afya na nguvu natoa. Ndugu yangu wewe, kuna wenzio kuinua mguu hawawezi, hata mara moja hawezi kuinua mguu, amekaa kama alivyo. Ndio maana tukaambia tufanye ziara kwa wagonjwa ni kukumbuka mauti. Tufanye ziara makaburini ni kukumbuka mauti. Ukimwona mwenzio alivyoning'inizwa pale, alivyokaa na wewe ukawa mzima, basi nafsi yako lazima ikupige wewe. Huyu hakuja hapo kwa kutaka, huyu. Huyu ndo Allah tabaraka wa taala. Na mimi wakati wote nitaingia hapa, sina wasiwasi wote. Waamini, wallahi alazim, juzi tuna mwenzetu mara nyingi anakuwa anakuja darasa hapa, fundi Haji maarufu, anakaa sana hapa, na wakati mwingine ukaa kwenye mlango pale akakusanya fedha. Wakati mwingine ni fundi mzima. Tumeachana Jumanne, Jumatano, Alhamisi akiwa juu ya ujenzi wake kule, Allah anampenda sana, akajua na mwili wake sio, ateremke aje chini kidogo akae. Kila muda ukienda unaona mwili unakuwa unajiacha, kila muda ukienda mwili unajiacha. Mwisho wa siku kapoteza kabisa mawasiliano na viungo, yani kaparalyze, kashughulikiwa we. Hivi sasa kilichokuwepo kwamba ule ufahamu upo, ukiingia na kujua, lakini viungo upande mmoja vifanye kazi, upande mmoja vinafanya kazi, upande wote wafanye kazi, na kusema hawezi, anaishia kwa tabasamu tu na ishara basi. Huyu alikuwa mzima, ni muda mchache sana tu. Vijuzi vimekaa, ukitazamwa kuna vijuzi viduchu ambavyo hiki kiguso tu kimekwenda zake. Sasa hivyo ndio unaishi, una survive. Huyu ni Allah, akiamua tu basi sekunde tu akuletee baridi kali, joto kali, basi kinakatika, kinaachana, umekwisha. Lakini wewe mwanadamu kwa uzima wako unajiona wewe ndo kila kitu, unasahau hivi sasa ni mtu wa kitandani tu, hakuna hana aliwezalo, kila kitu hapo hapo. Jeuri ya nini mwanadamu wewe? Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwanadamu ana jeuri sana anapojiona kwamba ana nguvu, ana uwezo mkubwa, jeuri kubwa, lakini akishakamatwa tu anatamani mengi pale, lakini hawezi kuyafanya. Anatamani ainuke, hawezi. Anatamani kusema, hawezi. Sasa hapo sasa jeuri inakuondokea, machozi yanakutoka, unamfikiria Mola wako. Usisubiri wakati huo. Hivi sasa dumu na hayo. Wewe ni mja wa kuondoka, ni mja wa mitihani hapa duniani, hukuletwa ilo umeletwa umtumikie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maneno haya ya wanachuoni wanazitazama hadithi, zuruni makaburi, kawatazameni wagonjwa, hayo yote ni mauti unayakumbuka. Kwa hivyo naomba maneno haya ya mwanachuoni Daqqaq ya kaa nayo ndani ya kifua chako, yasibakie kwenye kitabu cha kaa nayo kwenye kifua chako na matendo yako matatu ni karamu kubwa kwa atakayekumbuka mauti. Kwa hiyo chukua hatua hiyo. Na matatu ni adhabu kubwa kwa atakayesahau mauti. Kwa atakayekuwa mwingi kukumbuka mauti, faida tatu anazipata: tajilu tauba, qanaatul qalbi, haraka kutubia kwa Mola wake anapokosea kama damu, lakini anakuwa na moyo uliokuwa toshelevu, uliokinai. Kubwa zaidi, nashatul ibada, Allah na kuruzuku kuwa na hamasa na uchangamfu na uhodari mkubwa na umakini mkubwa katika kumwabudu ya Allah. Ukisoma Qur'an raha, ukisimama kusali usiku raha, ukisali sunna unajisikia raha, sadaka ukitoa unajisikia raha, haiumii. Nashatul ibada. Kinyume chake yote yanakirihisha kusali mashaka, kusoma Qur'ani mashaka, kutoka kwa ajili ya Allah mashaka, kila kitu wewe maana yake moyo unakuwa hutaki tu, unakuwa mzito. Hiyo ndio faida.
Lakini pia ukisahau mauti utaadhibiwa mambo matatu. La kwanza, taswifu tauba, kwamba nitatubia. Kila ukiambiwa, kila ukinasiwa, unakaa moyoni mwako unasikiliza, lakini ukikaa ukitulia, saa bado nitatubia, bado nitatubia. Adhabu kali sana hiyo. Tark ridha bil kafafi, kutoridhika na kutosheka. Adabu mbaya sana hiyo, adhabu kali kweli kweli Waislamu. Adhabu hii hatari, utasemwa, utachekwa, utakimbiwa kwa sababu huna kinaya. Na jambo la mwisho kabisa baya zaidi, watakasul fil ibada, utakuwa mvivu kabisa kwenye ibada. Fadhiyatu billahi min dhalika, atunusuru kwa miongoni mwa watu. Inshallah taala tufike hapo. Maneno mazito sana haya. Tuombe Allah tabaraka wa taala ajalie haya tuliyozungumza yakae kwenye nyoyo zetu na yabadilishe maisha yetu inshallah. Ajalie hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Wa jazakumullahu khairan.